Mansur, tuangalie upande wa Simba Sports Club sasa, ambao wao wanakwenda kucheza na Bravos, ambao tunaweza kusema kwenye mashindano haya si wenyeji sana. Inawezekana ni faida kwa Simba
Inaweza kuwa faida lakini pia inaweza kuwa hasara, kwa sababu unapokwenda kukutana na mpinzani ambaye humjui, kuna vitu viwili vinaweza vikatokea. Unaweza ukaenda kwa confidence kubwa sana, ukajiamini kwa asilimia kubwa, ukapoteza game. Lakini kitu cha pili, ukaenda kwa kumchukulia mpinzani wako ni mtu ambaye dhaifu na ni mtu wa kawaida, kwamba na huyu sitajiandaa kama ninavyojiandaa ninapocheza na timu nyingine, ukaenda ukapoteza. Lakini cha msingi kwenye mechi kama hizi unatakiwa ujiandae kucheza na mtu yoyote. Yaani mpinzani anayekuja mbele yako awe ni mpinzani mwenye value kubwa ama na value ndogo, lakini wewe jiandae kwa ajili ya kucheza football. Lakini kama ukienda kwamba mpinzani huyu unajiandaa kwa asilimia hii na mpinzani huyu unajiandaa kwa asilimia hii, unaweza kupoteza mchezo. Na mechi za nyumbani hasa hizi za kwanza kwa vilabu vyote viwili, kwa maana ya Yanga na Simba, ni muhimu sana kupata matokeo, kwa sababu unapokusanya pointi tatu tatu hapa home, kwa maana michezo mitatu unakuwa umekusanya pointi 9. Kwa hiyo inakulazimu kupata pointi moja tu katika mechi za ugenini, kwa maana ya sare, uweze kwenda hatua inayofuata, kwa sababu hizi ni mechi ambazo unatakiwa za kuchanga karata na kutumia akili, si mechi za kukurupuka za kwenda kichwa kichwa. Kama utakwenda kwa kukurupuka na utakwenda kwa kutokuwa makini, unaweza ukashangaa unapoteza mechi za nyumbani na mwisho wa siku unakosa nafasi ya kwenda kwenye hatua zinazofuata. Kwa hiyo Simba wasiwadharau Bravo. Bravo ni moja kati ya timu ambazo ni ngeni, lakini tumeweza kushuhudia waliweza kuwatoa wale Wazanzibari. Sio timu mbaya, ni timu inaweza kuwapa competition kwa kiasi fulani Simba. Kwa hiyo Simba cha msingi wakae kwenye misingi yao, wajiandae waweze kupata matokeo kwenye mechi hiyo.
kwa namna ambavyo umeangalia mechi za Simba chini ya coach Fadlu Davids, unadhani kiuchezaji ni kitu gani ambacho kitawabeba Simba siku hiyo?
Simba kitu kikubwa kwanza, kwa mwalimu Fadlu tunasema kuna kitu anakiita objective football, na hichi ni kitu kikubwa ambacho mwalimu Fadlu huwa anakiamini, hasa anapokwenda kukutana na mpinzani ambaye hamfahamu, kwa sababu kitu kikubwa, haijalishi umecheza vipi, haijalishi umecheza kwenye ubora gani, haijalishi umepossess mpira kwa kiasi gani, cha msingi tunatakiwa tupate matokeo ya pointi 3. Na hii nadhani ndio wanaweza kwenda nayo Simba kutokana na mpinzani ambaye anaenda kukutana naye, kwa sababu Bravos ni wageni kwenye mashindano haya. Kwa hiyo huwezi ukaenda kukutana na timu ya aina hii ukaenda kwa kuwabeza. Kwa hiyo naamini mwalimu Fadlu atakuwa amekiandaa kikosi chake kwa 100% kuweza kupambana kwa ajili ya kupata pointi 3. Na kitu chengine ambacho mwalimu Fadlu nimekigundua kutoka kwake, Simba ni timu ambayo kwanza inapocheza na mpinzani wa aina yoyote, wachezaji wake wanakuwa wanafanya ile tunasema high pressing, kuanzia kwenye ile zone ya mpinzani, sehemu ya pili ya uwanja na sehemu ya mwisho kwenye kudefense. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa na ndio silaha kubwa ya Simba katika mechi ambazo wameweza kucheza. Lakini ina wachezaji ambao wana uwezo wa kuamua matokeo. Wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuamua matokeo, na kama tulivyosikia kuna usajili wameufanya kwenye dirisha hili la katikati, kwa maana ya Elia Mpanzu ambaye anaweza kuanza kucheza kuanzia tarehe 15 dirisha atakapofunguliwa mwezi Disemba.
Panzo,
Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao pia atakuja kuwasaidia katika mashindano haya. Lakini yote kwa yote, Mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye mzuri kwenye mbinu na kwenye ufundi, na falsafa zake ni rahisi, na anaona wachezaji wameweza kuzipokea kwa haraka na wanazitendea kazi, na Simba wanaweza kupata matokeo kwenye baadhi ya mechi ambazo wamecheza.
una uhakika kwamba siku hiyo akichezesha karata zake vizuri ushindi lazima?
Kama Mwalimu Fadlu ataweza kupanga kikosi chake vizuri na akawapa nafasi wachezaji ambao anawaamini, na kama hawatakuwa na injuries za wachezaji wale muhimu, basi wanaweza kupata matokeo Simba kwenye mchezo huu. Na hapa 80% ya Simba kupata matokeo na 20% Bravos kuweza kupata matokeo.
Kuna kitu ambacho kinazungumzwa sana, direct football. Nadhani pengine labda coach Fadlu Davids ni kitu ambacho akikitumia siku hiyo ataweza kufanikiwa kwa 100%.
Na ndio maana narudia tena pale mwanzo, kama nilivyozungumza mwanzo, aina ya mpinzani ambaye wanaenda kukutana naye Simba hawamfahamu vizuri. Kwa hiyo nadhani kwanza Simba watacheza kwa tahadhari kwenye dakika 15 za kwanza kuwasoma wapinzani, lakini baada ya kumuona mpinzani amekuja vipi na aina yake ya wachezaji wapo vipi na mfumo ambao wanatumia timu pinzani ni upi. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu huenda akatumia direct football ya kuweza kupata matokeo mapema na kumaliza game, Then kipindi cha pili akafanya sabu, akarelax kutunza energy kwa ajili ya mechi ambazo zinakuja kwenye ligi.
Golini pale tunaweza kusema ya kwamba kuna kibarua kizito. Pinpin Camara amekuwa mara kadhaa sana anapata nafasi ya kwanza, lakini kuna baadhi ya mechi amekuwa anafanya makosa madogo madogo ambayo yanaikosti timu. Aishi Salum Manula hakucheza kwa muda mrefu, lakini kwenye timu ya taifa tumeona ya kwamba amekuwa katika kiwango bora sana. Ungekuwa ni coach kati ya Kamara na Manula, nani angeanza pale?
Mimi bila kupepesa macho, Pimpin Kamara ni best goalkeeper, ni moja kati ya magolikipa bora ambayo ni magolikipa wa kisasa ambaye ana footwork moja kubwa sana, na aina ya magolikipa kama Kamara ni wachache sana katika dunia ya sasa ama katika modern football. Ni goalkeeper ambaye amekamilika, ni goalkeeper mzuri kwenye kusave, kwenye kudive, kwenye kuzuia michomo, lakini ni goalkeeper mzuri, anaweza kucheza mipira ya cross na mipira ya kona. Aishi Manula ni goalkeeper mzuri, lakini kutokana na muda mrefu wa kucheza na ile confidence ya baadhi ya mechi ambazo ameshindwa kucheza, sifikirii kama anastahili kuweza kuanza kwenye mchezo huu. Kwangu mimi Pimpin Kamara ni goalkeeper ambaye kama Simba watamtumia kwenye mashindano haya kutokana na ubora na uzoefu wake na umakini, lakini pia na aina ya mchezo ambao wanaocheza, kwa maana tunasema ile footwork yake ya kuweza kuanzisha mashambulizi ya haraka, kuweza kuituliza timu, kutuliza pressure ya mabeki, ni goalkeeper ambaye anastahili kuanza kwenye mechi hii.
Vipi role ya Debora Fernandes pale katikati, unaionaje?
Dibla Fernandez ni moja kati ya viungo ambao Simba walikuwa wamewamisa kwa muda mrefu sana. Aina yake ya uchezaji inataka kufanana kidogo na marehemu Mafisango. Japo Mafisango alikuwa kidogo yuko slow, huyu bwana aina yake ya uchezaji ana drive sana, anapenda sana kwenda kushambulia kuliko kwenda kuzuia, lakini moja kati ya viungo ambao wana mapafu ya mbwa. Anakupa vitu viwili kwa wakati mmoja, ana uwezo wa kufanya defensive, lakini ana uwezo wa kufanya block tackling, lakini pia ana uwezo wa kuattack, kutengeneza nafasi, lakini pia ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo ni kiungo ambaye ana msaada mkubwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Simba, na kama Simba watamtumia vizuri na watamuongezea mchezaji mwingine ambaye atakuwa na ubunifu kwenye eneo la katikati, basi ni mchezaji ambaye watanufaika naye sana katika mashindano haya.
Vipi kuhusiana na Leonel Ateba Mbida, kila anapokuwa anapata nafasi asiposcore basi ujue kwa namna fulani patachangia kwenye kupata matokeo.
Ateba ni moja kati ya masteka hatari sana, ni moja kati ya masteka ambao kwenye mashindano haya anampa nafasi kubwa ya kuweza kuwa moja kati ya wafungaji bora ama nafasi ya pili ama ya tatu, na ni moja kati ya masteka ambao wamekamilika, ni complete striker tunaita, ni kwa sababu ni striker ambaye ananyumbulika, mobile striker tunasema, clinical striker, finisher striker. Ni striker ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira, ni striker ambaye ana uwezo wa kushambulia kutoka kulia, kutoka kushoto, ni striker ambaye anaweza kutoka deep akachukua mpira kwenda kuingia kwenye zone ya mpinzani, lakini ni striker ambaye anaweza kufunga kwa kichwa, anaweza kufunga kwa mguu. Kwa hiyo Leonel Ateba, Simba amepata mchezaji ambaye kiukweli kwenye mashindano haya unastahili kuwa na striker kama Ateba, kwa sababu kuna Christian Dese Mukwala ni mchezaji mzuri, lakini ukimlinganisha na Ateba, Ateba anastahili kuanza kwenye kikosi cha kwanza, na Christian na Mukwala anastahili kujifunza baadhi ya vitu kutoka kwa huyu bwana mkubwa Ateba, na baadaye wanaweza kuleta combination vizuri. Hata mwalimu kwenye baadhi ya game huenda akajaribu kuwatumia masteka wawili na kuwapa matokeo.
Tunaweza kusema kwamba ushindi mwembamba umeupata goli moja. Hii haiwapi hofu mashabiki wa Simba ya kwamba mambo gani haya, tunaelekea kwenye ligi ya shirikisho alafu dhidi ya Pamba matokeo sio mazuri sana kwa idadi ya magoli.
Nadhani kwa mwalimu Fadlu anajua kitu gani ambacho kiko mbele yake, na Simba wamekwenda Mwanza, kama mweza kuangalia ya first 11 ya mwalimu Fadlu, kuna baadhi ya wachezaji wengi aliwapumzisha. Nadhani alitunza energy kwa sababu ya mechi ya shirikisho ambao watacheza siku ya Jumatano. Kwa hiyo sifikirii kwamba ushindi waliopata Simba Mwanza dhidi ya Pamba utawaathiri kwa namna yote kuelekea mchezo huu wa shirikisho ambao unakuja, kwa sababu na matumaini makubwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wanaifikiria zaidi mechi ya shirikisho kuliko mechi ambayo imepita ya Pamba.
Bana, shukran sana na tuwatakie kila la heri wenzetu wa Kariakoo.
Amina, tuwaombee kila la heri na Mungu awajalie vilabu vyetu vya Tanzania Simba na Yanga waweze kupata matokeo mazuri.